Ongelea ishu ya broker nikasema kwamba tunahitaji kuwapima sasa kwamba huyu nataka kuwithdraw hela yangu, maanake ni baadhi ya huduma ambazo tunazihitaji vizuri. Nataka kuwithdraw hela yangu, tunaangalia kwamba je, sio wale wa kuniambia nisubiri masaa 24? Lakini pia kama uko willing kuwa unasubiri masaa 24 ama muda zaidi, hakuna shida. Bado mabroka wengine wapo mpaka leo wa kusubiri siku 5. Kama wewe kwako unaona kwamba sio shida, sio shida, lakini kikubwa unakuwa unaangalia kikubwa sana hicho kwamba wewe uko willing. Lakini kingine nimesema kwamba anakata kiasi gani, maanake pale huwa tunakiangalia spidi, anakata kiasi gani. Kila nikiingia nikibonyeza kutrade huwa anakata kiasi gani. Kuna mwingine anakata zaidi, kwa hiyo tunaangalia ambaye hanikati sana. Kwa hiyo kila ukibonyeza trade yako pale inaanza kana kwamba imeanza na loss, ila kimsingi ni kwamba imeanza kwa wewe kulipa kwamba kwanza gharama ya kuingilia pale. Kwa hiyo sasa tunaangalia ni gharama kiasi gani analipisha kwa kila trade ninayoifanya. Lakini kingine pia tunaangalia labda mfumo wake wa kudeposit ukoje. Je, ni rafiki kwetu hususan kwa nchi yetu? Kuna mwingine atataka udeposit kwa kupitia mawakala, labda mawakala wa M-Pesa. Mwingine atataka udeposit kwa kupitia benki peke yake. Mwingine atataka udeposit hela yako kwenye hiyo akaunti, maanake kwa kutumia benki ilipe, maanake labda una deposit kutoka huku kwenye akaunti yako, maanake akaunti uwe na akaunti tuseme inayoweza kufanya malipo mitandaoni. Mwingine hana hizo prosesi ndefu kwamba unaweza ukadeposit tu kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa ama chochote kile pale mobile money, kwamba ana mfumo huo hapo. Mwingine atataka labda uiconvert hela yako uende kwanza uiweke Skrill, kisha ndipo uitoe Skrill ukaihamishie kwenye akaunti yako. Kwa hiyo vyote pale tunazidi kuangalia nani ambaye prosesi zake hazisumbui kuliko nianze kunisubirisha labda nataka kudeposit na mimi labda nimeangalia chansi soko limekaa vizuri, nataka ni deposit muda huu ni trade, lakini process tena sijui nikaweke hela nipeleke hela kwanza benki, labda ile ilikuwa M-Pesa, labda nipeleke benki, sijui nifanyeje ile process, wakati kuna broker ambaye naweza nikaitoa M-Pesa direct nikaideposit kwenye account. Kwa hiyo tunaangalia vyote vile pale, kikubwa ni yule ambaye utakayerizika naye. Kwa hiyo anaweza asiwe tapeli, lakini akawa na mfumo ambao kwako wewe unauona sio rafiki. Kwa hiyo nzuri pia ukatumia za watu waliokutangulia, ama ukauliza kama watu kama sisi tukakuelekeza labda broker huyo ama broker mzuri kwa sasa hivi anayeongoza ni yupi, nakuwa na mwongozo kuliko sisi ambao kipindi hicho miaka ile wakati tunaanza forex tulikuwa hatuna watu wa kutuongoza. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi wenyewe try and error, unajaribu huyu na anaona, unaona kwamba huduma zake hazistahili, unaachana naye, una withdraw, una deposit kwa mwingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni lakini kwa sasa hivi biashara hii ya forex imekuwa ina watu wengi ambao watakuwa wamekutangulia, wanaweza kakuelekeza broker. Kwa hiyo ni jambo, ni hekima kuweza kuuliza kuliko tu ukasearch mwenyewe online kisha ukaanza kunani kuhangaika. Wakati mwingine details za muhimu Unaweza usiweze mwenyewe kuzing'amua kwamba huyu ana huduma nzuri ama vitu vyake ni vizuri ama ni bora. Kwa hiyo nzuri ukatumia watu kuweza kufahamu hili. Ah, kwa upande wetu Madam Hope huwa yupo kwenye hicho kitengo kwa mtu ambaye anahitaji kufungua akaunti. Ukimwona tu ana mabroka ambao atakuelekeza ni wazuri, atakuongoza kwenye kufungua akaunti, kila kitu. Kwa hiyo unakuwa uko salama zaidi, kwa sababu na yeye ana experience kubwa sokoni. Nafikiri tumepishana naye kama miaka 2 tu, mimi wakati naanza forex na yeye almost mwaka mmoja. Kwa hiyo na yeye ana zaidi ya miaka 7 sokoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakusaidia. Akaunti hiyo sasa ambaye utakuwa umefungua itakuwa imeambatana sana zile credentials. Maana yake itakuwa ina password hiyo akaunti ambayo sasa haya, maana yake itakuwa ni atakupa namba ambayo ndio akaunti, namba ya akaunti na password yake, kisha sasa utaiingiza kwenye platform ya kutradia, platform ya kutradia ambayo ndio itakuwa ofisi yako sasa ya kufanyia hii biashara. Maana yake biashara yetu inafanyika kwenye platform inaweza ikawa ni inaitwa MT4, MetaTrader 4 ama MetaTrader 5 ama TradingView. Zote hizo hapo unazipata bure tu, unazidownload, kisha unaingiza kwenye device yako zenyewe. Sasa manake zimebeba bidhaa zako, sio tu kubeba bidhaa, zinakuwezesha kuweza kuzifanyia hizo biashara zikikuonesha na details za bidhaa zako, bei iliyonayo kwa muda huo. Tumesema spot forex tunafanya biashara kwa kutumia bei iliyopo, itakuonesha bei iliyopo, kama unataka kubai, kama unataka kuseli, itakupa hizo option zote. Kwa hiyo tutazitazama hivi vitendea kazi tutavitazama na nini. Kwa hiyo nimesema hii platform ndio itakuwa ofisi yako ya kufanyia biashara. Watu wanasema kwamba nataka nifanye forex nifanye nikiwa nimelala. Yes, unaweza ukafanya ukiwa umelala, kwamba unafanyia kwenye simu yako, unafanyia kwenye kompyuta, sijui kwenye device yoyote ambayo inakubali, unaweza ukaifanya. Kwa hiyo hiyo ndio ofisi yako sasa ambayo pia sasa maana yake tutaenda kwenye prosesi ya kuifahamu hiyo ofisi yako, lakini akaunti ambazo broker atakupa ama utakuwa na access ya kuzipata ziko aina mbili. Kuna demo account na kuna live account. Live account ndio akaunti ambayo itakutaka uiwekee mtaji wako ambao umeutenga kwa ajili ya kufanyia biashara. Labda umepanga, mimi nikimaliza ama nikishaelewa nitaanza labda na mtaji wa dola 100, dola 500, dola 1,000, whatever. Kwa hiyo utaiweka kwenye akaunti ambayo itakuwa ni live account. Maana yake utakapojisajili kwa broker at, atakupa atakupeleka mahali ama at, kwenye app yake huyo broker kuna mahali panaitwa members area, sijui wote kama wanatumia members area, wengine panaitwa tofauti tofauti. Huko maana yake utakuwa unajihudumia wewe mwenyewe kwenye hiyo device yako kupitia app yake sasa, kwamba sasa hivi nataka kufungua labda account. Unaweza ukafungua account hata 10, japo baadhi ya broker wana limit za account, lakini kwengine hawana limit. Unafungua account idadi yoyote unayotaka wewe. Kwa hiyo Unaweza ukawa na account labda hii nimeamua iwe ni account labda hii labda ya kutrade labda hiki hapa au hii hapa nani, au account moja tu katrade vyote. Hii live account inahusisha sasa kwamba kudeposit hela yako, ukitengeneza faida, maanake faida itaingizwa humo humo kwenye hii live account. Ukiwithdraw maana yake itapunguzwa kutoka, utakuwa umewithdraw kutoka kwenye live account. Kama una withdraw yote ama una withdraw baadhi ama una withdraw profit peke yake, maana yake uta withdraw kutoka kwenye live account. Lakini aina ya pili ya account ni demo account, ambayo sasa demo account ni account ya kujifunzia, account ya kufanyia mazoezi. Yenyewe demo na live zinafanana kwa kila kitu isipokuwa zinapishana kitu kimoja tu ambacho ni mtaji. Hii nyingine ina mtaji ambao sio halisia, ni mtaji ambao kakuwekea broker ambao unaigiza kana kwamba ni mtaji, ina assimilate. Lakini hii live account yenyewe maana yake ni mtaji halisia ambao unaweza ukadeposit, unaweza uka withdraw, lakini demo account yenyewe inaigiza kana kwamba ni mtaji halisia. Lakini tukiondoa ishu ya mtaji, huku kwingine kila kitu chote kiko sawa. Bei za bidhaa ndio zile zile, ina koti bei ambazo kwa wakati huo na mtu anayetrade live ndio bei hiyo hiyo anayoiona, na wewe kwenye demo ndio bei hiyo hiyo unaiona. Ikishuka kote inashuka, ikipanda kote inapanda. Kwa hiyo tukiondoa ishu ya mtaji, kila kitu kiko sawa kati ya live na demo account. Live account, demo account nimesema ni account ya kufanyia mazoezi. Sio busara ukiwa hujajua kutrade vizuri ukaanza kutumia mtaji wako, utajikuta kwamba inakupelekea maisha ya yaani itakuumiza kiuchumi, kwa sababu utakuwa ukipata hasara pasipokujua kwamba hii hasara nimeisababishaje. Kwa hiyo nzuri ukajifunza kwa kutumia demo account. Maana yake tutakapoanza kufanya mazoezi tutaanza kwa kutumia hizi demo account. Yani haishauriwi, sikushauri ukajifunza kwa kutumia mtaji halisia, kwa sababu ni kipindi ambacho unapaswa kufanya makosa yote na kuyafahamu madhara yake, ambayo tu kwamba unakuwa unashumu hapo, ingekuwa mtaji wangu ingenimaliza, ingekuwa mtaji wangu ingenifanya hivi, ingeupunguza. Lakini ni sehemu ya kujaribu jaribu, ila unapofungua sasa ama unapodeposit live account, maana yake majaribio yote umeshamaliza. Nimesema zimepishana mtaji peke yake. Mpaka hapo kuna swali kabla hatujaenda kwenye vipengele vya MT4 ama vipengele vya ofisi yetu? Kuna swali mpaka hapo?
Hapana, sina swali.
Sawa. Basi katika nimesema unaweza ukafanya ama uka download hii MT4 ambayo ndio platform ya kufanyia biashara. Nasema tu MT4 lakini inaweza ikawa MT5, hazipishani, ni kwamba tu moja iko version ya mbele, nyingine ya zamani, lakini zote zinafanya sawa tu. Unaweza ukaidownload kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako. Bahati mbaya sasa mimi nitaonesha kwa kutumia kompyuta peke yake ili niweze kunani, ili uweze kuona kwenye kioo changu, lakini Pia kwa unayetumia simu nitakuwa na kuelekeza kwamba hiki kipengele ungeweza kukipataje. Kwa hiyo ili tuweze kufanya kwa uhalisia sasa, tutaenda kwenye platform ya kutradia ambapo hii ndio platform yetu ya kutradia, lakini ina alama ambazo zimeingizwa, inapaswa isiwe na hizo alama, na tutakuja huku kwa ajili ya kuviangalia vipengele ambavyo tunahitaji kuvifahamu. Cha kwanza kabisa nimesema kwamba broker atakupa akaunti, atakufungulia akaunti ama utafungua akaunti mwenyewe kupitia broker. Utaenda kwenye kipengele labda cha ku open new account, utabonyeza pale, kisha atakupa akaunti. Maana yake atakutumia kwenye email ambayo umejisajilia details za hiyo akaunti yako. Lakini sasa hiyo inaweza ikawa ni live, atakuuliza je, unataka live account ama demo account? Utafungua labda tuseme demo account. Akishakupa sasa, mimi bahati mbaya sikuwa na demo, nimeomba mtu anifungulie, naona ameshanitumia. Sasa amekupa sasa account. Tusichukulie na wewe unatumia kompyuta ama kama unatumia simu yako, ina vipengele vinavyokaribiana na kufanana. Ndio maana nitakuoneshea tu hapa kwenye vipengele. Si inaonekana screen yangu kwenu?
Ndiyo, inaonekana.
Okay. Umeshafungua sasa account, unataka kuiunganisha sasa. Hii ndio MT4 yenyewe, unataka sasa kuiunganisha. Bahati mbaya hii kwangu mimi ni real account, sio demo. Nataka tuweke demo ili hata tukibonyeza nisihitaji kufanya analysis kwanza ndipo niweze kubonyeza. Unakuja hapa kwenye faili, ukibonyeza inakuleta hapa kwenye open account. Hapo kwa sababu utakuwa unaanza, lakini ungeweza kuja hata kwenye login to trade account, ila sasa kwamba wewe ndio unaingiza kwa mara ya kwanza, itabidi uje hapa kwenye open account. Ukishabonyeza itakuleta hapa ili uweze kumtaja broker wako na ambaye umemchagua, ili pia MT4 iweze kuona kama huyo broker kajisajili kwake. Kwa hiyo sasa ukija hapa, maana yake kwako wewe panaweza pakaa hata pako tupu hapa. Unakuja hapa kwenye add new broker, maana yake kwa broker ambaye umejisajili, labda tuseme mimi account ni Exness, ni broker Exness. Nikimskani hapa, maana yake italetea huyo Exness na seva zake. Kwa hiyo nitaingiza sasa zile detail ambazo kanipa huyu broker wangu. Kabla hujaingiza broker, maana yake MT4 yako itakuja tu bila broker, ikiwa tuna wao wenyewe walioitengeneza hiyo nani hiyo MT4. Kwa hiyo kwa kuanzia, sio lazima sana uwe chini ya broker, lakini nzuri ukianza kwa chini ya broker, hata kama ni demo, ili pia uweze kuwa unafahamu weakness na uzuri wa huyo broker wako. Kwa hiyo bado ina search hapo, kwa sababu nimeingiza Exness, tuseme tuchukulie hata kama imeshapata, kwa sababu mimi Exness tayari yupo.
Ambapo sasa nikishamleta kwa mfano Exness ana akaunti nyingi, itategemea sasa aliyonifungulia akaunti inaitwaje. Kwa mfano ni Exness trial, maanake Exness demo. Nafikiri namalizia kusearch hapa Exness real, Exness trial, Exness trial na trial anazo nyingi sana huyu jamaa. Trial ngapi? Mimi yangu ni trial 10. Hii hapa nabonyeza, nikisha highlight nabonyeza next. Sasa hapa ndio utakuja kuingiza, kwa sababu tayari una akaunti ambayo broker kashakupa kwenye email yako, hiyo ni demo ama live. Unakuja unatiki existing trade account, kisha unaingiza sasa hizo nini, hizo namba za akaunti yako ambayo kwangu mimi ni 71 66 81 65. Kisha tunaingiza password. Wakati unafungua hii akaunti alikwambia utengeneze password, utakuwa umetengeneza password yako yoyote ambayo ulikuwa umeamua. Kwa mfano mimi naingiza password, kisha nakuja finish hapa. Kama nimekosea itagoma kufunguka, itanipa mlio wa kugoma kufunguka, lakini kama niko sawa hapa patakuwa pa kijani hapa pakinionyesha kwamba kuna connection. Hapa sasa hivi inaniambia no connection, nafikiri bado ina search. Kwa hiyo ikishafunguka ni kama imekubali, unaona hapa pamekubali na kendo unaziona zinaanza kucheza cheza. Kwa hiyo tunaanza sasa kwamba kuifanya kuviona sasa hivi vipengele. Kwa mfano nataka nizione sasa bidhaa. Cha kwanza hata kwenye simu, kama umefungulia kwenye simu itakuonesha kipengele kimeandikwa quotes. Hicho ndio kipengele kilichobeba bidhaa zako. Huku kwenye kompyuta na vitafuta sasa, hii hapa Market Watch. Nilipoibonyeza hapa sasa inanipangia bidhaa zangu. Hapa ndipo bidhaa zangu zinapangwa. Nikibonyeza hapa nataka nizipate bidhaa zote na kuja show all, maana yake zitakuja bidhaa zote alizonazo broker wangu. Kwa mfano nataka sasa kuchagua kutrade nini, labda nataka kutrade sarafu ya Uingereza kwa kutumia sarafu ya Marekani. Maana yake natakiwa nifahamu sarafu ya Uingereza inaitwaje na sarafu ya Marekani inaitwaje. Kwa hiyo labda sarafu ya Uingereza inaitwa paundi. Kipengele kinachofuata tutaziangalia na ama tutaangalia hizi sarafu zikoje ama zinaitwaje sarafu za mataifa mbalimbali, lakini nafikiri tuanzie hapa hapa kwenye quotes kabla hatujaenda vipengele vingine. Hizi quotes hizi nimesema hapa ndipo bidhaa zetu.
alafu kulia kwake ndio bei ya bidhaa. Bidhaa zetu zimepangwa kwa kutumia herufi sita. Achana na hii M, ila kuna herufi ya kwanza USD, alafu hii zari. Hii M ni ya huyu broker tu. Sijui huwa inawakilisha nini kwake yeye, lakini sio broker wote mbele yake utakuta kuna M. Kwa mfano nataka kuongelea namna nyingine, tuseme umefungua hivi huzioni bidhaa zimetosheleza. Niki right click na kuja hapa kwenye symbols, nikipabonyeza italeta kwenye makundi ya bidhaa zangu. Kuna kundi la forex, crypto, manake sarafu za mitandaoni, sio sarafu za mataifa, sarafu mitandao, I mean, sarafu za kimtandao kama cryptocurrency. Kuna energy, labda nataka kutrade mafuta, labda kuna indices, kuna stocks, hisa za makampuni mbalimbali, lakini sisi tunataka labda kutrade forex. Nikibonyeza hapa kushoto kwake kwenye hiki kialama cha kuadi, zitakuja ambazo huku ambazo nilikuwa sizioni. Labda nilikuwa naitafuta, nimesema paundi ya Uingereza kwa kutumia nini? Kwa kutumia USD. Paundi ya Uingereza inaitwa Great Britain Pound. Hii hapa. Nikibonyeza maana yake huku imekuja kuja kujionyesha. Nataka labda niongeze labda na hii hapa paundi, sikuwa nimeingiza. Kisha nikija sasa huku kuitafuta nitaikuta hii hapa. Nataka kuifungua yenyewe, maana yake nitai right click, kisha nitakuja chart window hapa. Nikishaibonyeza itakuja kwenye chati yangu. Chati ndio hii yenyewe hii hapa. Ikishakuja hapa sasa itakuja na muonekano kama huu wa kwanza kabisa. Maana yake sasa wewe ndio hapo utaanza kuifanyia customization, rangi, sijui nini, ni wewe ambayo utaifanyia. Lakini kabla hatujaenda na huku kwenye mbwembwe zingine, nataka tuziongelee kwanza bidhaa zetu zenyewe. Ndio ile ile paundi ambao sasa kwa hapa ndipo nitaiona jina la hii bidhaa ambayo natakiwa kuitrade. Bidhaa yetu hapa inafahamika kama GBP USD. Kwa mfano, narudi huku kwenye simu pia, hiki kipengele ndio kipengele kimeandikwa quotes, ambapo huku tumekiona ni market watch. Nilipoifungua hapa, kirefu kimeandikwa hapa Great Britain Pound versus USD. Bidhaa zetu ziko katika mfumo wa pair. Maana yake hapa tuna GBP ambaye ni sarafu ya Uingereza dhidi ya USD ambayo ni sarafu ya Marekani. Mfumo wa Kutengeneza hizi sarafu, hizi bidhaa zetu, mfumo wa kuzipanga, maana yake hizi herufi tatu za mwanzo zinamaanisha kitu tofauti. Herufi tatu za mwanzo inamaanisha item ya kwanza ambayo ni GBP. Herufi tatu za mwisho inamaanisha item ya pili ambayo ni USD, USD dollar. Na G ama herufi ya kwanza huwa inabeba jina la taifa la hiyo sarafu. I mean, majina, herufi mbili za mwanzo huwa zinabeba jina la taifa la hiyo sarafu, alafu herufi ya tatu huwa inabeba kifupi ama initial ya jina la sarafu yao. Kwa mfano, sarafu ya Uingereza inaitwa pound, maana yake Uingereza sasa ndio Great Britain, maana yake sarafu yao inaitwa pound. Alafu kwa USD maana yake US, alafu D ikimaanisha sarafu yao inaitwa dola. Tukiongelea dola, dola ziko aina,